Lakini wengine wako hivyo pia. Mwanaume mchana kutwa yupo katika harakati, anarudi nyumbani kwake saa 2 usiku, au labda ndio hivyo uko darasa mpaka saa 3 ndio narudi darasani. Basi mwanamke saa 2 kashajilaza, yani baada ya swala ya Isha tu yeye kashalala. Na miongoni mwa kanuni zake, mimi nikilala nsiamshwe. Kwa hiyo umekuwa kama umewekewa masharti fulani, ukitaka jambo lako uje mapema. Ikifika saa 2 nikilala imetoka hiyo, na wewe ndio unaenda kazini siku zote, kurudi saa 2 saa 3. Kwa mpango kama huo, mwezi hayafanyiki masuala hayo. Ukiachia wale waliowekewa nyakati maalum za kufanya, ni ukinitaka alfajiri tu basi. Ukijiweka msikitini kwa alfajiri tena mpaka saa 1, mimi nenda zangu kazini bwana, na nikirudi kazini naanza kupika, nikimaliza kupika nimechoka. Kwa imekuwa yeye tangu anaoa kuna muda maalum tu ndio avizie jambo lake alfajiri, bali mwingine usiku tu, bali mwingine asubuhi tu. Imekuwa kama kwamba kuna shifti ya zamu. Ukiikosa shifti hiyo huna chako.